Karibu tena tuendelee kuzitizama stori kubwa ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Ni matumaini yangu uko poa kabisa na uko vizuri kuenjoy kwa kila story na update mbalimbali ambazo Bizoza Media inakusogezea karibu. Na nakuletea mastori kuhusiana na mrembo Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu ni mtu na nusu kabisa. Ameweza kuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwake. Amekuwa na furaha nyingi baada ya mpenzi wake kuwa moja ya wachezaji pale Wydad Casablanca. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa amekuwa akivionyesha ni muonekano. Picha ya kwanza aliposti siku ya jana akaandika exclusive and well kept. Aliandika hivyo, sitaki nikutafsirie, wacha niishie hapo, lakini leo tena akatuletea picha nyingine akasema proof that you can stray and pray at the same time. Nikutafsirie. Bwana anasema kwamba wahakikishie unaweza ukaslay na ukaplay. Yaani kuplay ni kucheza na ukaslay ni wale ambao kama wanacheza cricket, kwa kama wana kajina wanakatumia kama kuslay fulani hivi ama kupendeza. So mimi niishie hapo, sitaki nitadavue sana kwa sababu sio mzuri kwenye Kiingereza, lakini naomba tu uelewe kirahisi kwamba mrembo huyu sasa amehamia kwenye mchezo wa cricket ambao mara nyingi wanacheza watu wenye pesa bwana. Sasa mrembo huyu ameamua kujikita huko, na tunafahamu kabisa kuna vitu vingi ambavyo mrembo huyu kwa sasa yuko navyo, na amekuwa moja ama miongoni mwa wanawake mastaa wanaofanya vizuri kwenye suala zima la fashion, lakini pia wanaofanya vizuri kwenye endorsement mbalimbali. Amekuwa na hiyo fursa ya kupata ma endorsement mengi, lakini pia amekuwa na fursa nyingine ya kuwa karibu na watu mastaa na watu mashuhuri pia. Sasa moja kati ya comment ambazo ziliendelea nyingi zilikuwa za kumpongeza. Nimeweza kukutana na post nyingi zikiendelea kumsifia kwamba yeye ni pretty, muona kwamba anang'aa zaidi. So mwingine akasema kwamba kuna comment hapa nimekutana nayo akasema kwamba yes, anasema hivi, mrembo huyu ni mzuri tena anapendeza. Huwa mara nyingi anapenda kujitenga na wale ambao wako mitindo mingi. Yani sijamuelewa anamaanisha nini mitindo mingi, lakini kwamba anajitenga na wale wenye mambo mengi. Sasa mwingine akasema kwamba kwa kweli anapaswa kuwa Mrs wa mtu, ndio maana Azizi kaamua kuchukua jiko. Bwana, ni kweli anachokizungumza. Kwa uzuri huu hata kuchepuka mwanaume unatoa wapi nguvu? Kwa hiyo Azizi tuseme kwamba ndo kafika. Yes, hizo ni comment baadhi ya mashabiki mbalimbali. Mwingine akasema kwamba mmoja aliyekumbuka kufua mapazia leo weekend atusaidie kumwambia Mobetto ni mrembo na nusu. Eti bwana, comment zimekuwa nyingi sana. Mwingine akasema oya, kuna watu wanapata vitu vizuri bwana. Hii sehemu ni hatari kabisa. Azizi, hongera kwa hiki ambacho wewe umekiweka ndani. Mwingine akasema kwamba I love this kwa sababu ni mji mzima umekuwa na mtetemo kuhusu yeye. Bwana mwingine akasema kwamba wakisema God is good unawaambia all the time. Alimwambia hivyo. Mwingine akasema kwamba sasa unatupa tunachotaka mai. Asante. Mwingine akasema kwamba Mr. Aziz Ki, nunua hata nguo mbili nikufanyie delivery bwana. Mimi nafanya biashara bwana, wewe unatisha sana. Sawa. Mwingine akasema kwamba natamani kusema jambo lakini nashindwa kwa sababu kila ninavyomtizama huyu mrembo na Azizi naona kuna kaumbali kidogo, yani ni kama mbingu na ardhi. Huyu jamani mbaya kabisa, anazungumza mambo gani tena haya? Wengine wakasema kwamba jamani, tunamkubali Hamisa, tuseme tu hapa hapa, kwani kuna ubaya gani kama tukimwambia ukweli? Sawa, huyu kazungumza ya moyoni. Mwingine akasema kwamba jamani, anakunywa zake maji kwa mirija, kiu ishe pole pole. Mrembo anafaidi maisha na Azizi huyu. Sawa. Hizo ni comment baadhi za mastaa mbalimbali ambao pia na wao waliweza kudondosha comment zao kwenye ukurasa huo wa Instagram ambapo uliweza kushare kitu ambacho ameweza kukiandika Hamisa Mobetto. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaenda kwenye mitandao ya kijamii, na chokusia kisha unakuwa nasi kwa kusubscribe na kutani on notification kwa story nyingi zaidi. Enjoy, endelea kuwa nasi.